Mtu tuongeze kimoja.
Wewe nipe changu nisepe.
Ah, mama. Kimoja tu cha mwisho. Cha mtu.
Nipe changu.
Kimoja tu mtu.
Sasa unasikia? Ukijaribu kupiga kelele hauna maisha. Sasa unasikia? Kama unaipenda roho yako, fuata ninachokwambia. Weka. Kwa faster.
Ya, tajiri. Ah, inakuwaje sasa?
Gudi mwanangu, shemu wako toka jana hajapokea simu, nikipigia anatumika, kuna muda hapatikani, sasa sijui hata shida nini.
Ah, mvumilie kidogo tu. Mimi najua kuna issue inamchanganya huko kijijini. Na unajua kule kabisa masuala ya network nini yanasumbua sumbua sana. Kwa hiyo usijali, atarudi sio muda mrefu.
Ah, basi poa poa, hamna shida mwanangu.
Poa poa mwanangu. Wewe boy wako alikuwa anapiga simu. Na vipi unarudi lini?
Bado wiki 2. Yaani natasubiri sana. Hebu sogea unipe raha mpenzi.
Eh, halo? Umeshamdaka huyo panya eh? Okay, sawa. Mpeni anachostahili. Okay. Wewe mbombo njoo hapa. Imekuwaje jana mzigo ukachelewa kufika?
Samahani bosi, kwa bahati mbaya. Samahani bosi, haitajirudia.
Next time na mimi nitafanya bahati mbaya na mwaga ubongo wako, sawa? Ninapokuagiza kazi, inabidi uwe makini na kazi ninayokutuma. Potea!
Toka bwana, uko busy tu muda wote na simu lako.
Yaani hapo ungejua kuna series ya msingi sana naifuatilia toka muda mrefu. Kwa hiyo napenda sana. Kuna dada mmoja hivi napenda kumfuatilia, najua sana kuigiza.
Kwa hiyo na mimi bora nani?
Ushafika huko tena?
Eh, kwa sababu tu muda wote upo busy na simu lako. Niondoke au?
Hapana, usiondoke. Haya, naweka simu chini. Niambie.
Poa. Nini na bwana?
Mzigo chini tugawane.
Kwa Kito, usijizime data ujue Kito. Na maana siku zote unagawania mzigo hapa.
Unanizingua sio? Shusha mzigo tugawane mwanangu.
Kito, mzigo hatugawania hapa, tugawania geto.
Hii ni hatari. Unifahamu sio?
Oa Kito, nafikiri unanisahau Kito. Na mwaga ubongo sasa hivi.
Bibi, mbona kama sielewi? Umefungua mlango afu tena umefunga.
Ah, baby unajua mwenyewe kwamba mimi ni mwanaume nakaa humu ndani peke yangu. So sometimes palikuwa vuluvulu sana kitandani hapa. Kwa hiyo ilibidi nipaweke pawe smart kidogo. Baby unafurahi uje ukute kitandani pachafu hivi. So nilikuwa napaweka sawa ili uingie kama unavyoona hivi.
Okay, but mbona baby ugomvi kidogo tu ndio upokee simu, ujibu message.
Bibi wangu, unajua wewe una tatizo moja. Kazi zangu unazijua. Mimi mara kibao sana natoka na kazi za nje. So kuna sehemu zingine nafika kule hakuna network kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa sipatikani, ni vile network zilikuwa zinazingua.
Samehe basi kama nilikosea.
Ah, mimi nikusamehe bibi wangu, mimi na wewe tena. Safari ya wapi sasa hivi?
Nenda nyumbani.
Umetokea wapi?
Nitoka huko.
Unawahi sana au? Lala hapa hapa basi leo.
Amna na nyumbani.
Shaanza viteteo tayari.
Okay. Nje basi.
Oya we, bibi wangu huyo. Hapo ndo nakupendeaga bibi wangu. Umemzigimua nani huko tena?
Si unajua tena huko.
Hapo asante bwana, nashukuru. Maana hapa nilikuwa hata sijui sasa hivi nakula nini.
Okay, basi baadaye nitakuja.
Au sio? Poa poa. Fanya hivyo basi. Asante kidogo basi. Baadaye basi. Haya, poa. Bye.
Ah, toka na
Ah, bwana.
Toka sasa.
Mamangu.
Pole sana.
Ha, cheki nilivyochafuka.
Pole pole mama. Haya mambo yako tu kwenye maisha.
Sawa, ni mambo gani?
Pole pole pole.
Pole. Uone taibu. Sawa, ni mambo gani? Wewe si uliniambia huna mahusiano?
Imetokea emergency tu hii.
Yaani hata sikukuzania. Ningejua ningetulia tu na sima yangu na sio kuhangaika na wewe mbwa.
Lakini yule alikuwa ni mpenzi wangu. Siwezi nikamnyima thamani yake. Ilibidi niende nikamdhuie kidogo ili nije nikufiche wewe.
Wow. Basi sawa, tulia na mpenzi wako. Achana na mimi.
Fika huko tena.
Mbwa wewe, achana na mimi. Toka.
Sema hivyo basi.
Achana na mimi.
Unaenda wapi?
Mbwa wewe.
Nikawa sina ujanja, na unajua watu wenyewe walivyokuwepo walikuwa ni watu wa ajabu, kwa hiyo ikatokea hivyo hapo.
Sasa mdogo wangu, wewe usijali wale. Wao wamefanya hivyo. Wewe swali niachie mimi nitamalizana nao. Wao unaujua huu, mimi naujua ule. Sawa. Zunguka kwa
Kama unataka kufanya jambo lisilo la kawaida, lazima ukubaliane na matatizo yasiyo ya kawaida na ufurahie kuyakabili.
Lakini kumbuka mimi ndio nimefanya ufike hapo ulipo na naweza nikakushusha muda wote.
Ndugu, heshimu mamlaka, ongeza mzigo, kesho utapokea kifurushi chako.
Najifanya watoto wa mjini, mimi nitawaonyesha. Wakulu nimewaona,